E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza hapa kuposti. Hii ni comment ya Niffer ambapo Niffer bwana aliweza kulalamika kwa watu ambao wanadai kwamba Niffer ni tapeli kwamba wameagiza mizigo kipindi kila ambapo Niffer yuko China na Dubai waliagiza mizigo lakini watu hawajapata mizigo yao. Sasa Niffer akaja akasema kwamba yani sisi kwenye kwamba yani sister kwenye hili mimi I will comment here kwa sababu aliyesema ni Mange Kimambi kwamba bwana watu wanalalamikia Niffer kuwa ni tapeli. Sasa Niffer akaja akasema yani sister kwenye hili mimi I will comment here. Instagram ni ngumu kuona message kama mtu sijamfollow na message ni nyingi pia. Na pia kama kuna mtu anadai, kwa nini asije dukani? Kwa nini usijiulize hata hilo tu? Na sio hivyo tu, mpaka wa mikoani namba niliwawekea. Kwa nini sasa waseme kwamba wamedhulumiwa? Hebu walau mara moja moja nenda kwa haki. Weka chuki yako juu yangu pembeni, twende kwa haki. Sio sahihi kabisa. Mengine nitakubali, ila hili hapana. Wako ambao walipata shida na zikawa solved na always ready to solve. Sasa hii ilikuwa ni comment ya Niffer. Sasa pale kwenye comment ya Niffer bwana, kwa juu kuna ki crown kwa mtu ambaye amesubscribe kwenye Instagram ya Mange Kimambi pale kwenye subscription. Kwa hivyo ukisha subscribe hapa kwenye ile Instagram ya Mange Kimambi, hapa kwenye page yako ya Insta kutakuwa na ki crown. Sasa Mange Kimambi bwana akawa amekiona kile ki crown ambako akaja akaandika kwamba jamani, he, Niffer asamehewe kila kitu na kwa madeni yote. Kumbe ni subscriber wa subscription yangu na hapa, ya hapa Instagram. Hapana, siwezi kumsema mtu anayeniingizia pesa. Jamani, Niffer asamehewe kwa yote, tuanze upya. Da, nimeangalia username yako ndo nikaona una kicrown cha subscription. Kumbe ni mtu wa maana kabisa. Asamehewe jamani, Niffer apewe second chance. Kumbe nilikuwa namsema mteja wangu. Hapana jamani, asamehewe mteja wangu. Posti zote nilizomsema nafuta. Na msemaje vibaya mteja wangu? Mteja ni mfalme jamani. Jamani, mtajijua wenyewe huko na Niffer siingilii tena. Kumbe Niffer ni moja kati ya watu wanaonilisha mimi na wanangu na sijui. Pambaneni naye wenyewe huko, nisijepoteza mteja kwa mambo yasiyonihusu. Niffer please don't cancel subscription. Siongei tena mimi. Niffer, kati ya vitu vya maana ulivyowahi kufanya na kuweka ni kuweka hiyo comment leo. Maana nilipoona hiko kicrown, anasema nguvu zote zikaniisha, nikalegea kila sehemu. Happy birthday mteja wangu, enjoy your day. Anasema naomba msiniseme vibaya kwa kubadili gia hewani. Nyie huwa mnawachamba wateja wenu, waye mtake mimi ni mchambe mteja wangu? Haya bwana.